Maana hata kwenye kuchagua mke na mume kwamba if a woman you want to choose a man, chagua mwanaume ambaye anamsikia Mungu.
Ndiyo.
And hata kama We thank you for this session that we have had. We thank you, Father, for the revelation you have given us and for the seeds that we have received.
Hi guys, hope you're all doing fine. Kama ni mara yako ya kwanza kutuona mbele yenu, we are the Blessings. Kwa majina naitwa Kareen Blessings and this is my very loving husband.
Dr. Thomas Blessings, we love you so much na tunakukaribisha sana in our prayer room. And today prayer room yetu tumekuwa tukisoma about Genesis 23, Mwanzo 23. It's all about mazishi ya Sara, mama wa imani. This was a wife of Abraham, baba wa imani. So today I want you to tell me umejifunza nini kutoka kwenye this Genesis 23 na pia most important umejifunza nini kutoka kwenye maisha ya Sara, mama wa imani. It's very important. What have you learned from her life? Toka tumeanza kusoma kutoka Abraham ametoka kwa baba yake mpaka leo hii Sara amefariki. What have you learned from Sarah's life?
It's very, very interesting because nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Sara. Lakini kabla tujaenda huko kwenye hii Genesis 23 leo, sana sana ni ilikuwa kama hadithi inatusimulia jinsi gani Sara alivyozikwa, jinsi gani mume wake alivyopambana kumpa like a good send off or a good burial.
Mm.
Na kikubwa kabisa ambacho nimepata kwenye hii Genesis 23 leo ni we see kwanza kwenye verse 4, "Here I am a stranger and a foreigner among you. Please sell me a piece of land so I can give my wife a proper burial." Tunaona kwamba Abraham alikuwa foreigner, yani alikuwa anaishi kwenye nchi ambayo hajazaliwa huko, hajakulia huko, yani ameenda tu kutembea. Lakini I love the way those people walimtambua Abraham ni nani. Unajua ukiwa na favor ya Mungu, there are certain things you get without even asking.
Right.
Imagine Abraham yeye ndo alikuwa anaomba, jamani, naomba niwalipe. Kibali cha Mungu kikiwa juu yako, unapata vitu hata bila wewe kufanya chochote. Abraham alikuwa na uwezo wa kulipia, maana pa mwishoni kabisa mpaka akamwambia, okay, if you insist you can just pay 400 shekels of silver. Ingekuwa mimi ningesema, oh, well and good, let's just give it to me for free. So mimi hapa nimependa sana kibali cha Abraham, hata kama he is in a foreign land, but bado walikuwa wanamtambua yeye ni nani.
Why do you think Abraham alikataa kuchukua for free?
I don't know.
See, that's actually the interesting part kwa sababu not every time you have a grace, you have favor, and then people will want to favor you. But then Abraham he was smart kwa sababu I'm buying a burial place, I want this place to be mine. Nikikupa kitu nikakupatia kwamba take this one. I've given you, lakini it's very easy, kuna siku itaweza ikafika nikakugeuka. Au mimi nimekufa, wakaja watoto wangu ambao they have the document and everything kwamba they say this is my stuff. So it's easy for them kuja wakasema no, cha kwangu wakakinyang'anya. So Abraham he knew kwamba okay, God has given me favor kwamba nina hela uwezo wa kununua. Nikilipa that means the thing itakuwa ni cha kwangu kabisa, ni kina uhalali wote. Mwisho wa siku it's difficult for them kuja kukataa.
Ndio.
Abraham he didn't want watu waseme tumemtajirisha Abraham, tumempa Abraham sehemu ya kuzikiwa. So yani sehemu nayomzika mke wangu nimepewa na mtu, he didn't want that. God has blessed me, Mungu amenibariki na hela zangu, so natoa hela. So not every time in life you have to be like I live by favor, favor has come has favored me. So unachukua vitu vya watu, it can be favor is true, lakini kuna muda utafika mtu ni rahisi kukugeuka. Kama Mungu amekupa grace na amekupa neema ya kuwa na uwezo wa kulipia hicho kitu, leta ukilipie, maliza kila kitu.
Ndio.
Now let's talk about our mother of faith, the things that you have learned from Sarah.
Ukikumbuka mwanzoni kabisa tulivyoanza kuona historia ya Abraham, muda ule alikuwa anaitwa Abraham. Mungu alimwambia Abraham, toka katika nchi uliopo nenda katika nchi nitakayokuelekeza. Mungu hakuongea na Abraham na Sara, aliongea tu na Abraham. Lakini mimi nilipenda unyenyekevu wa Sara, jinsi gani alivyokuwa tayari kuacha kila kitu kuambatana na mume wake. Sara alimwamini mume wake na alikuwa anatambua kabisa kwamba this man hears from God.
Is my leader. Akisema twende huku, nisianze kuleta ubishi ubishi kwanza, ngoja niambatane naye. Kwa hata mimi nimejifunza kama mwanamke na kama mke, kuna maelekezo unaweza ukanipa hata kama siwezi kuelewa au haya make sense kwangu, lakini kwa kuwa ninaamini kwamba Mungu anasema na wewe, inakuwa rahisi kwangu mimi kunyenyekea na kusikiliza na kufata maelekezo unayotoa.
Okay, so in short, what you're telling ni kwamba what you've learned from Sarah is the ability of submission, which I think the best way we can say how was Sarah being able, yani Sarah aliwezaje kuwa submissive ni kwa sababu she understood the vision.
Yes.
Matendo yote Sarah aliyofanya yani yaliongozwa na uwezo wake wa kuelewa the vision. So mke wake akajua maono ya mume wangu ni kuwa one of the great, ilikuwa the greatest and ilikuwa the blessing of this world, maanake watu watabarikiwa kupitia sisi. So she knew kwamba kuna maono mume wangu kabeba, kuna sehemu mume wangu anaenda, and she made herself, yani akafanya her calling to understand that vision, kuielewa ile vision, na ikawa inampelekea nyepesi, sababu ikafika point ambayo Mungu kamwahidi Abraham kwamba utazaa watoto, dunia nzima itabarikiwa, utakuwa na uzao mkubwa. Sara akijiangalia anaona hana uzao, ukimwangalia mume wake ana vision ambayo anamwambia ana uzao. So with that point, angekuwa mwanamke mwingine afu ndo anateseka, lakini because she knew like okay, ikampelekea mpaka kumforce mume wake kwenda kuwa na mtoto mwingine ili vision itimie, which was wrong. Kiuhalisia ni kitu ambacho what she did was wrong, lakini because she did it for the right reason, ikawa ni kitu ambacho baadaye kazaa baraka. Kuna watu wengi wanaona kama ni mistake hiyo Ishmaeli kuzaliwa, lakini ukiona mbele baadaye Ishmaeli akaja akawasaidia wana wa Israeli, akaja akamsaidia ya Danieli Yusufu, si ndio hivyo? Kumtoa Shimoni kumpeleka Misri, it was Ishmaelite. It's a mistake ambayo Sara aliifanya in pursue, alifanya hiyo mistake katika njia ya kwenda kumsaidia mume wake kufanikisha maono. So I think one of the things ambazo if I got to correct ni kwamba this was a submissive woman. Kati ya vitu ambavyo ni kwamba alimfuata mume wake no matter what. And to me I tell you like how do you think Sarah alikuwa submissive? Kitu kilichomfanya Sarah awe submissive, she understood the vision, she understood the purpose, kwamba kwa nini tumeondoka tulikotoka, kwa nini tuko hapa.
Ndiyo.
Because she understood that, it was easy for her to push her husband.
Lakini pia mume wake alikuwa anatembea na Mungu.
Yes. Ndio maana hata kwenye kuchagua mke na mume kwamba if a woman you want to choose a man, chagua mwanaume ambaye anamsikia Mungu.
Ndiyo.
And hata kama amsikii Mungu, but mwanaume ambaye he's submissive to God. Sasa wewe unataka uwe submissive as a wife, lakini mume wako he doesn't submit to God. Biblia inasema a husband is the head of the family, lakini pia Christ is the head of the husband. In order for you kusubmit kwa mume wako, itakuwa mume wako submit kwa Yesu. Hiyo ndo maisha yatakuwa mepesi.
Ndiyo.
Lakini kama wewe una submit kwa mume wako, afu mume wako asubmit kwa Yesu, life is going to be very tough. Imagine Sara, Abraham anamwambia Sara, tukifika kwenye ile nchi waambiwe ni dada yangu. Ndoa yani maisha ya leo kwamba like dada yako unataka ufanyeje Abraham like I'll give that, yani nitakupa sababu, lakini bado kama if you're not submissive utaona hii ngoma hapana. Kwa nini niseme dada yangu? Yani wewe unataka unifiche mimi ili wapi? Ah, unajua wataniua hapana. Yaani unaweza kusema hata nitakupigania mume wangu, yani I'm the wife. Unajua? So for her to be able to do that because of submission. Kwamba the secret ya Sara ni submissive. Sababu hata ukisoma kuna place ambayo ukisoma kwenye this, in the Bible where Sara kamfuata Abraham kamwambia, nataka umuondoe mke wako huyu mwanao Ishmaeli pamoja na mama yake, kwa sababu there is no way wanaweza wakashare na mwanangu Isaac. Abraham akachukia. Mungu akaja kumkana Abraham kwamba bwana, kumkanya Abraham, msikilize mke wako. So you find a way ukiwa submissive, yani there is a point mpaka Mungu mwenyewe anakuja. Na wanawake wengi ndio hapa sasa anataka kwamba mbona ukisoma kwenye Biblia utaona kwamba Sara alimwambia mume wake fanya hivi, na Mungu akaja akamwambia fanya kama mke wako alivyokwambia, waondoe hao, nitambariki Isaac, lakini wao pia nitawabariki. Sababu Abraham alikuwa na mind kwamba mbona kama anataka mtenge mtoto wangu mwingine. Mungu akaja anamtetea Sara, anamwambia Abraham, fanya alichokwambia mke wako. For that level to reach, yani kwa mwanamke kufikia level ya kumwambia mume wako kitu ambacho Mungu naye atasupport, it was submission. Kuna vitu nyuma ambavyo Sara ashavifanya in submissive way, yani kwamba kuna njia ambazo anapelekwa, anaambiwa pita huku, pita huku, fanya hiki. Yani unafika kwenye nchi unaambiwa ukifika sema mimi ni kakako, It's not easy. Kwa macho haraka haraka unaona kama ni nyepesi, lakini it's very tough. Unaona unachukuliwa na mfalme, unamwacha mume wako pale, unaenda like, what's happening here? So it's because of submission whereby you do something that your husband amekwambia ukifanya. Na for that ndo unafikia level sasa ya kusema hata kumcontrol mume wako. Sababu hiyo inaonekana kama vile mume anataka ende njia hii, unaambia tupite njia hii, na Mungu anakuja anasimama na wewe. Why? Because Mungu anajua kwamba you are submissive. Lakini wanawake wengi wanataka waanzie kwenye level ya kusema nimemwambia mume wangu afanye hivi hajanisikiliza. So you want your husband to listen to you while you are not submissive. Unapoteza muda. Lakini kama ukitaka uwe na maisha kama ya Sara, uwe na mtu ambaye umefanikiwa, yani Mungu uko upande wako, you have to be submissive kama Sara. Ndio ile sasa inakuja, she call her husband my lord, kwamba kumwita mume wake bwana wangu, yani mmiliki wangu. She looks at her husband like that, kwamba he is my master, chochote achacho niambia utafanya. Na with that ndio huko kunapata nguvu. Watu wengi wanahisi ukiwa unafanya kitu ambacho mume wako akakwambia ndo unakosa nguvu, but that's not true. Actually there is more power in submission kuliko in control. So yeah, that's it. So that is today's word, and we believe you've been blessed by today's as we have been blessed. Don't forget to like this video, share it with some other people pia, and also tell us in the comment section what you have learned. Kwa uelewa wako wa Sala, kitu gani about Sala that you have learned? Na pia if you have another question, you can feel free to uliza maswali kwenye comment section. We love you so much and stay blessed. Let's pray. Father, sweet Holy Spirit, we thank you, Daddy, for your presence that is with us. We thank you for your love that you love us. We thank you for this session that we have had. We thank you, Father, for the revelation you have given us and for the seeds that we have received. Tunaamini mbegu hizo tulizozipokea zimeangukia katika udongo mzuri wa mioyo yetu na itazaa matunda mengi kwa utukufu wako. Tunashukuru Baba kwa hata ambao wanatusikiliza, for we know that mbegu ambazo zimeachiliwa, mbegu za neno lako zimeangukia katika udongo mzuri wa mioyo yao na zitazaa matunda. Wale ambao wanajaribu kuwa submissive na wanashindwa, Baba, nakushukuru kwa sababu najua moyo wa unyenyekevu umeingia ndani mwao na wataanza kupata njia na uelewa kujua faida za kuwa wanyenyekevu katika maisha yao, kunyenyekea wewe Kristo, na wale ambao wameolewa kuwanyenyekea waume zao, because only in submission there is power. We thank you, Father, for today is a blessed day.